Haya, tupo na dada hapa ambaye tunamwona hapa mbele, binti mdogo tu, lakini kuna mambo mengi ambayo amepitia kwenye maisha yake. Hakika kwa jinsi alivyonieleza kabla ya kukutana naye, nilishangaa kidogo kwa yale ambayo amenieleza kwamba ni maajabu. Hatatuambia ilikuwaje na anaitwa nani na mpaka amekimbilia hapa tupo naye na kwenye hii hifadhi ambayo yupo. Tukabidi sasa tuongee naye mawili matatu ili watu wajue jinsi gani ya kumsaidia na kutoa katika hii changamoto ambayo anapitia. Hakika inahuzunisha, na hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea. Tofauti na mambo ya Europe wenzetu, watashangaa na hiki kitu ambacho labda dada yetu ambayo kimemtokea. Ni binti mdogo tu, lakini kuna mambo makubwa sana ameyabeba katika kifua chake. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje. Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Mary.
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 Ni Mkristo?
Ndio.
Sasa tunataka tufahamu Mary, umetokea wapi na mambo yalianzaje kwenye maisha yako mpaka leo hii uko na sisi hapa?
Mimi ni mtu wa Iringa. Nilikuwa naishi na shangazi yangu. Maana mamangu alivyonizaa tu maisha magumu, baba akawamsaidie malezi, si unajua vijijini. Akaenda kumtupia tu shangazi yangu. Sasa nilipokuwa naishi na shangazi yangu, naye maisha yake yalikuwa pia magumu, ila alinipokea kwa kuwa si mtoto wa kaka yake. Baada ya kunipokea nikawa naishi naye kwa shangazi pale hadi nikakua shule ya msingi, sekondari. Baada hapo sekondari nasoma, kuna ule Iringa, si unajua kuna majirani watu wenye hela hela. Ehe. Sasa kuna kijana akitokea kunipenda huku nasoma. Baada ya kutokea kunipenda, wakaja na ndugu zake wakafuata zile sheria kila kitu. Wakamfuata shangazi, shangazi akakubali, akasema ila huyu binti yangu nini bado anasoma. Kwa hiyo hamwezi kufanya chochote hadi amalize kusoma. Kama
Hapo amekufuata ukiwa form ngapi?
nipo form 3 hapo. Akamwambia haiwezekani ni kumgusa, kumfanya chochote hadi akimaliza shule. Na kama akimaliza kifaulu sekondari pia anatakiwa aende chuo, uendelee kumnaniliu kumsaidia, ndo mengine aendelee. Basi yule kijana kwa kuwa alinipenda akakubali. Na yule kijana ana uwezo, nini ana uwezo. Akawa ananisomesha yeye kuanzia ile form 3 hadi namaliza form 4, yeye akawa ananisomesha. Baada ya form 4 kumaliza nikapata ile 4 zile za sio mwisho, ni mwanzoni mwanzoni zile 4 za 28 zile.
Kwanza umri wako ni mingapi hapo?
Na miaka 21. Baada ya hapo nilipofika ile kwenda chuo, maana 4 ile si hauendi vyuo vya serikali, private unapokelewa. Akanipeleka private akanisomesha. Baada ya kumaliza ndo mambo mengine yaendelee mimi na yeye. Mimi si unajua mtoto, na nilikuwa shangazi ananifunza, sijui ukikutana na mwanaume bado wewe unasoma nyoka anakutokea huku chini. Kwa hiyo nilikuwa naogopa mambo hayo ya mapenzi. Nikawa tu najihifadhi, nimejihifadhi toka nizaliwe, nikawa najihifadhi nisijai kuguswa. Baada hapo ndo nikakutana na huyu mwanaume sasa. Hapo nishamaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo yule mwanaume nilifanikiwa kumaliza.
Chuo kwa hiyo ulifanikiwa kumaliza?
Si alikuwa ananisaidia. Kanisa?
Miaka mitatu yote hujawahi kukutana na mwanaume yote kukutongoza kufanyaje huko chuo?
Hapana, yani sijawahi, maana shangazi alinifunza. Si unajua sisi kuna makabila mengine unafundwa. Kwa hiyo alinifundisha kukutana na mwanaume au ukikaa karibu, mimi nilikuwa naogopa hata kukaa karibu na mwanaume. Yaani mwanaume hapa mimi nakaa kule. Nikasema shangazi yangu aliniambia yani ukikaa na mwanaume sijui unaota mara nywele kwenye miguu, mara kwenye maziwa. Kwa hiyo mimi nikawa naogopa yale maneno. Na mambo ya vijijini lazima mtu uogope mila mila kule Iringa mila nyingi. Basi ndio hivyo nikamaliza ile miaka yangu mitatu, nikarudi nyumbani kwa shangazi.
Na ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea mambo ya naniliu, nesi. Nikasomea nesi ile, ndo kumaliza nikawa nakaa na shangazi yangu mwenyewe, na ajira yenyewe ndio hivyo hadi utafute na kule nani atanisaidia. Shangazi yangu wenyewe hajasoma. Yeye kabahatika tu kunisomesha mimi. Basi nikakaa pale na shangazi yangu, ndio yule mwanaume akaja akaleta barua sasa baada ya mimi kujua nimemaliza kila kitu. Ile barua ikaletwa, Kaleta sijui nini, kakaa wiki mbili, kajibiwa barua yake na shangazi tu. Barua kujibiwa, ikaja mahali wakaleta pale shangwe, wakafanya shangwe zile za niliwila, nikabaki kukaa kwa shangazi. Shangazi akamwambia sasa huyu aondoke hapa bila nini, umuoe kwa ndoa. Ndo akaanza
Mahali ilikuwa shilingi ngapi?
800,000. Baada hapo ndo mahali ilipoletwa, sitakiwi kwenda kuishi naye kabla nini ndoa. Ndo baada hiyo ndo akaalika alika wale ndugu ambao anawajua yeye. Wakaitwa ndugu zangu, wakafanya nini vikao vikao, hela silikuwepo. Tukafunga ndoa ya KKT pale, ndo tukaenda kuishi wote na yule mwanaume. Tumeishi na yule mwanaume, nimekaa
Na huyo mwanaume umeishi naye wapi? Iringa huko huko?
Iringa huko, ila ni tumetoka sio maeneo ya pale nyumbani. Yeye alikuwa anakaa sehemu za mjini mjini, si Iringa vijijini huku. Yeye ni anakaa mjini mjini kwa ajili ni ana uwezo, ana hela, magari. Kutoka pale kuishi naye sasa maajabu yakaanza. Nimekaa mwezi pale. Nashangaa nikiamka asubuhi, yani nyumba naikuta safi. Na usiku yani tumelala nyumba chafu na tunaishi wawili. Nikawa najiuliza, hiki ni nini? Mbona mambo yani hayaeleweki? Unaweza ukalala hivi unaota kama umelala sio na mtu. Si unajua ndoto, unasema labda ndoto. Ajabu mengi, mara asubuhi umeamka miguu yako unakuta ina matope. Nikimuuliza yule ananiambia, wewe umelala bila kuoga wewe. Umetoka kulima kwa bustani umelala bila kuoga. Sasa naanza kunilaumu tena mimi. Mimi nasema sawa, kama mimi na kuondoka vile siwezi, wala kumnaniliu kwenda kule sijui kwa shangazi nimwambie siwezi. Mimi nikawa navumilia, nikasema haya, mbona navumilika ya kawaida. Siku ile mimi natoka tu asubuhi ile saa 11 naenda chooni. Choo chetu ndani kwa ndani. Yaani naona sijui ni ndoto sijui ni nini, nikapishana na mtu. Yaani mtu fya kavaa nguo nyeusi tu. Nageuka hivi sioni kitu. Nikasema hivi hii ni ndoto. Kwenda chooni cha kwanza kwanza nikanawa uso, labda nikasema hii ni ndoto au yani nimetoka nimelala. Nikasema hii nini tena? Kaenda pale kumhadisia nini mume wangu. Naambia mbona mimi nimekutana na kitu cha ajabu kama mtu kavaa nguo nyeusi. Anaanza kunilaumu, wewe vipi huna akili? Unaanza kuchanganyikiwa siku hizi. Anaanza kuniambia mimi sina akili. Nikasema mbona haya mambo yanazidi sasa?
Hiyo wiki tu au?
Sasa hapo tunaenda mwezi ndo vitimbu vinaanza. Ni kile cha mwanzo nilichokuhadisia, kile cha pili, kile cha tatu. Nikasema mbona mambo yanazidi kuwa magumu kwangu? Hii ndoa ndoa gani? Na huyu mwanaume mtu wa vipi?
Sasa nataka nifahamu mwezi mzima, na ulisema wewe haujawahi kutoka, ulikuwa unaogopa wanaume, hujawahi kukaa nao wanaume karibu. Tunataka tufahamu sasa, kuna kitu chochote kiliendelea baada ya hapo, baada ya kukuoa tu yeye na wewe?
Sasa hapo ndo nilikuwa naelekea. Yaani yule mwanaume kwanza nilikuwa nashangaa hata nikilala naye kama nimelala na kakaangu. Yaani haonigusi, hata ukimgusa yeye hashawishiki na chochote. Na mimi kama nilivyokuambia mimi nimefundwa na mafunzo, na pale ninakaa na mwanaume wangu, siishi na kaka, nakula na shiba. Unapata mtu hamu labda hata unajua nitafanya hivi ule mwezi wote hakunigusa chochote. Hata mimi nikimgusa nasema hata nilale hivi labda atanitamani wapi. Anaishia tu kukusogeza, amelala tena, akilala kama amekufa, kama hayupo aupo na mtu. Akilala. Nikawa nasema haya maajabu na huyu mtu, mbona kama mambo yanataka kuenda naendana, ila nasema bwana yote maisha, ngoja nini nitulie hapa, si mwanaume naye.
Kumwambia labda unahitaji labda tendo la ndoa, kwa sababu umesema umefundwa baada ya kutaka kuolewa kwa kufundisha.
Lakini vile vitendo mtu wote anaelewa. Hata wewe kakaangu unaweza ukaelewa. Mtu tu unaweza ukakaa pale umekaa wazi, si anajua huyu anataka nini. Umemgusa sehemu zingine ambazo sio, wehe anaelewa. Lakini yeye hata ukimfanyaje, hata ukimpapasa papasa haelewi chochote. Sasa nikasema mbona huyu mwanaume, ila ipo siku nini nitafanya chochote mradi tu anipatie haki yangu. Usiku mwenyewe katoka zake huku kazini, kasema katoka kazini, kafika pale mwenyewe nimefanya kazi zangu kila kitu. Mapema nimejiandaa, saa 1 tu nimeingia ndani.
Ingia ndani nikamwekea chakula kila kitu. Ndio nikaanza kazi yangu sasa ile ya unyagoni nilofundishwa. Nikampapasa papasa, kila nikafanya kila kitu, namshikashika. Kila anachofanya mwenzangu aonyeshe ushirikiano. Nikamwambia leo sikubali, bila hivyo niache niondoke nyumbani. So unakataa kunaniliu kunipa haki yangu, naomba niondoke nyumbani. Akasema subiri, sijui leo sipo vizuri, nimechoka na kazi, nitakupa mke wangu. Nikasema mimi sikubali. Akasema mke wangu nielewe, nimechoka, siku nyingine nini nitakupa, ngoja kesho nitarudi mapema. Mimi nikamwacha. Akasema itakuwa mume wangu kweli kachoka, ila mbona alikuwa kama yupo tayari kunisaidia, lakini yeye kachoka na kazi. Basi siku kesho yake nikaika akilini kesho. Kesho yake kawahi kurudi kweli kazini. Kanikuta kama kawaida nimefanya vile vitu, usafi nini kila kitu chumbani nimeandaa vizuri, sinajua na mimi leo napata haki yangu ya ndoa. Kumbe hamna lolote. Kuja pale yule mwanaume namshikashika, najishawishi, namshawishi imradi afanye hivi, wapi. Nikasema ila sikubali. Leo umevaa pensi bukta na kuvua, nitajifanyia hata mwenyewe nitajifanyia ninachojua mimi. Sasa nimemvua bukta, ndani alikuwa amevaa boxer. Nikamvua bukta na bukta ile nikatoa nikaweka pembeni. Naendelea na kazi yangu, namshikashika na mpapasa pasa kila sehemu, juu kwenye mbavu, kila sehemu unazojua. Baada hapo nikamvua boxer. Hamadi natoa, sijaona chochote. Kumbe alikuwa hana sehemu za siri. Yaani nikasema Mungu wangu, hiki kitu gani? Kuna binadamu anakosa sehemu za siri. Sasa yule mwanaume kabaki ananiangalia tu. Yaani kama kakasirika, si nimemforce, kakasirika. Mimi naambia hiki ni nini? Mbona upo hivi? Yeye ananiambia tu nyamaza, tena nyamaza, nitakuwa hapo hapo.
Hatari. Sasa yani wewe wakati unampapasa, ina maana hakukuwa na viashiria vyovyote, kwa sababu mwanaume ukimpapasa lazima unajua kabisa kuna kitu fulani.
Yaani yeye hajisikii chochote. Ni kazi bure, yaani kama vile kama unashika gogo la mti. Yeye hajisikii chochote, na ndio maana alikuwa hataki, hana ushirikiano. Hata nikimgusa mwanaume ambaye alikuwa alijali, si atafanya chochote juu yako. Lakini hata nguo namvua, nahangaika kumvua mimi.
Kwani wewe ushawahi kukutana na mwanaume alijali kati wewe ndio ulikuwa mwanaume wako wa kwanza?
Hapana, sijawahi. Lakini nimefunzwa kakaangu. Mimi nimefunzwa, nimefundishwa mwanaume anatakiwa awe hivi na hivi, na mimi pia nikitaka kufanya na mwanaume niwe hivi, nijiwekee hali ya usafi. Mambo kibao, siwezi kukuhadisia yote tunafundishwa.
Watu wa Iringa mnafundishwa hivyo.
Tunafundishwa. Kuna muda ukifika umri wako ukifika ule ukubwa lazima uwekwe vizuri. Sasa si nikiolewa kama sina chochote, kama mimi nimejitunza hadi sasa hivi nipo hivi. Itakuwaje kakaangu mwanaume anakugusa tayari ushafanya mapenzi wakati umefunzwa vile? Ndio hivyo.
Baada ya kukwambia atakuua na unyamaze, usiendelee tena kuhoji kwa ulichokiona. Baada hapo ukawa umechukua jukumu gani?
Nikamwambia mbona ipo hivi? Akasema nyamaza mara pili, nitakuua. Na usimhadisie mtu yoyote, na ukimhadisia tu unakufa. Na ukiondoka ndani ya nyumba hii na kwa hiki ulichokiona unakufa. Mimi nikabidi niwe mpole. Nikasema sawa, nitavumilia, nitaheshimu maamuzi yako uliofanya na unaniambia masharti yako nitafuata kwa ajili na kufa napo pabaya. Basi nikaendelea kuishi pale na vitimbwitimbwi, mara asubuhi umeamka unakuta nyoka kwenye juu ya meza ya chakula. Kwa kuwa nishaanza sasa kujua, nikasema huyu ni mtu nini mbaya. Ila sasa tunavyozidi kuishi vile, na mimi kakangu nakula chakula vizuri na naeka mafuta, napata hisia, naendelea tu kuteseka mimi. Akiwa hayupo akienda kazini, mimi natoka nje nahangaika hangaika ili nipate hata msaada, nipate hata mwanaume kunisaidia. Ndio kwenye pita pita zangu kwenda sokoni nikakutana na kijana mmoja.
Kutana naye kanitongoza, akasema kwa vile mimi mume wangu hana hisia na mimi, kwa nini nisimkubalie huyu anikizie mahitaji yangu? Ndio pale yule kijana tukabadilishana namba, tukawa tunawasiliana wenyewe, tukawa kama wapenzi tena, huku nina mume huku nina mpenzi. Yule mpenzi wa nje nikawa nawasiliana naye yule kijana, nawasiliana naye. Kutoka hapo yule kijana tukapanga siku tukutane, ndio siku ya nini kukutana kufanya mapenzi. Sasa yule kijana nilivyokuwa na vile na mahusiano naye alinionyesha hadi kwake, kanielekeza kwake, nikapaona, nikawa nipo nyumbani hivi, njoo leo. Nikasema ngoja niende. Kaka, cha kustajabisha ile nafika tu, yaani nakaribia nyumbani nakuta turubai la msiba. Nilistaajabu, nikasema mbona kuna msiba maeneo haya, na pale ndo kwa yule kijana. Nikaita hata jirani nini, nikakaa pembeni, nikaita jirani, vipi, ni nani huu msiba wa nani, nani alofariki? Ndo wale wakaniambia hapa kulikuwa na mvulana hivi mkaka anaitwa nani, Hasani, Hasani amefariki. Machozi yalinitoka Hasani, ila sikuwaambia chochote. Kujua vile nikasema yule mtu ambaye nilikiana naye hadi jana tu kwenye simu leo ndo amefariki. Nikatoka hapo huyo nikarudi nyumbani kwa unyonge. Sasa mume wangu nashangaa ananikata jicho tu. Nimekaa hivi ananiangalia yani kwa hasira. Kumbe yule sijui ni ana mambo ya ajabu, akawa anajua kila kitu hadi mawasiliano yale, kumbe mwenzangu anayajua. Kutoka hapo nikatulia kwanza. Nikasema
Yaani alikuwa anajua kabisa mnawasiliana na huyo Hasani.
na hajawahi kushika simu yangu wala hajawahi yani kunifuatilia vyovyote, na wala mimi nikienda kule sokoni hajui chochote kuhusu mimi. Lakini nashangaa kama anajua, yani kama vile alikuwa anajua. Unajua mtu kama anakuhisi kitu unajua. Nikikaa na nikata jicho. Kutoka hapo nikatulia tulia, nikasema ngoja nini nitulie. Baada ya sasa nikafariki, wakazika vizuri, msiba ukaendelea vizuri huko mtaani ukaisha. Nikapata mwanaume mwingine. Yule mwanaume mwingine nikawa natembea naye, yani ile kwa mawasiliano kwanza nimeanza mawasiliano, lakini mume wangu yeye tu akirudi kazini ananiambia mambo yako nayajua, endelea tu. Mimi sinajua utani, anajua yeye hawezi kunifanya kitu, anahisi labda mimi nini, ananihisi na nachepuka nje huko nahangaika hangaika. Ila kumbe ni alikuwa serious, akikaa mambo yako tu nayajua, ananilaumu hivyo. Vile vile yule kaka tukaekeana siku ahadi.
Na hapo hamna mwanaume mwingine ambaye amekuingilia, na hapo upo bikra tu.
Yaani nipo bikra, sijawahi. Ndo katika hizo harakati za kukutana na wanaume, nikiaidiana na huyu ndo kama yule Hasani amefariki, nikaja ndo huyu wa pili sasa nikuelezea. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana, alinipeleka kwake siku ya kwanza. Nikapaona kwake, nikamwambia mimi nini nawahi, nikamuelezea kila kitu. Nikamwambia mimi nini naishi na mwanaume, nimemuelezea yule kaka matatizo yalionikuta. Akasema basi haina shida, mimi nitakuwa nini mwanaume wako nini wa pembeni. Aha.
Ulimuelezea kabisa kwamba umeolewa na mwanaume wako ana matatizo fulani.
Nimemuelezea kila kitu.
Nataka tueleze jinsi ulivyomuelezea huyo mwanaume.
Nilimwambia yule kaka, yes, alinitongoza. Nikamwambia hivi kakaangu, sawa umenitongoza, mimi nipo tayari, lakini mimi naishi na mwanaume. Na mimi kukubalia wewe sio kama ni mtu yani malaya, lakini ni napitia nini matatizo haya na haya na haya, mwanaume wangu ni yeye hanifanyi chochote. Sasa huu unaenda mwezi wa 4, nimwambia hawezi kunifanya chochote. Na hiyo siku tuliopanga tufanye mapenzi, mwenzangu namwangalia hana sehemu za siri. Ndio yule kaka akasema, mbona umepata mwanaume boya hivi?